Mungu unayestahili kupewa sifa na utukufu, tuko mbele zako watoto wako tunapokwenda kusema habari njema. Ninaomba habari za ufalme wako zikahubiriwe na mkono wako Bwana ukajidhihirishe, Bwana ukaponye, Bwana ukafungue, Bwana ukabariki, ukaokoe katika jina la Yesu aliye hai. Ninawainua watoto wako kwenye viti vya enzi. Bwana Yesu akakutane na wewe, nifumbe kinywa na wewe Mungu uongee, useme, uhubiri, uombee, uponye katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ni Jumapili njema kabisa ambayo mimi niko na furaha
It's a good Sunday, which I am happy, joyful for.
kwa sababu kila siku naziona baraka za Mungu.
Because every day I see the blessings of God.
Baraka za Mungu ninazozizungumza ni zipi?
The blessings of God which I talk about are these.
Baraka za Mungu ninazozungumza
The blessings of God which I'm talking about that He gives us.
ni kitu cha kwanza kwenye maisha ya mwanadamu.
The first thing in the life of a person, before money, before anything,
Kabla ya fedha, kabla ya kitu chochote, lazima afya iwe salama.
health must be good.
Unapoona umeamka umekuja kanisani, maana yake Mungu anakupenda.
When you see we are waking up and coming to church, it means God loves you.
Maana yake Mungu anakuwazia mema.
It means God thinks good for you.
Ndio maana niko hapa nikwambie, hata kama unapitia mateso, hata kama unapitia matatizo, kama uko hai siku ya leo, haujafa, haujalazwa hospitali, hata kama bado unaumwa, jua Mungu bado ana mpango na wewe.
That's why I'm here to tell you. Even if you pass through torment, even if you pass through problems, if you are alive today, you are not dead, you are not as sick at hospital, even if you are still sick, know that God has a plan for you.
Bado Mungu ana mpango na wewe.
God still has a plan for you.
Mungu kama asingekuwa na mpango na wewe, usingelikuwepo leo.
If God had no plan for you, you could not be alive today.
Wale waliokufa, haya maneno yawahusu.
Those who have died, these words are not concerning them.
Haya maneno yanawahusu ninyi.
These words are for you who are alive.
Haya maneno yanahusu watu walio hai.
These words are for those who are living.
Walio hai ni mimi na wewe leo ambao tuko mbele za Bwana.
The one who are living is me and you, who are before God.
Kwa hiyo kabla ya kuanza ujumbe, nimejisikia nikutie moyo.
So before we start a message, I feel to give you hope.
Nataka nikwambie ya kwamba usikate tamaa.
I want to tell you that you should not give up.
Mungu bado ana mpango na wewe.
God still has a plan for you.
Hata kama umezingirwa na mambo mabaya, hata kama huoni njia,
Even if you have bad things upon you, even if you do not see the way,
kwa sababu tu umemkimbilia Mungu, lazima shida hiyo itaondoka.
as far as you run to God, that problem must go away.
Lazima utatoka kwenye hiyo shida.
You must come out of that problem.
Lazima utatoka kwenye hayo magonjwa.
You must come out of that sickness.
Yeyote aliyemkimbilia Mungu, ukisoma Biblia vizuri, hakuna aliyeaibika.
Whoever ran to God, when you read the Bible carefully, there is no person who was shameful.
Daudi anasema, nimekukimbilia e Bwana ili nisiaibike.
David says, I ran to you, O Lord, so that I could not be shameful.
Ukitaka aibu yako iondoke, mkimbilie Bwana, maana hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kufuta aibu unayopitia.
When you want your shame to go away, run to God. Because there's no person who can ask you are ashamed.
Ni Mungu pekee ndo ana uwezo wa kuifuta aibu.
It's the only God who can take away your shame.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray to Jesus.
Na asubuhi ya leo nina ujumbe mfupi unaosema roho ya dunia.
On this morning, I have a few messages which is concerning the spirit of the world.
Roho ya dunia.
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 The spirit of the world.
Tell your neighbor.
Mwambie jirani yako.
Mwambie mwenzako roho ya dunia.
Tell your neighbor the spirit of the world.
Niko hapa nikueleze kwa habari ya roho ya dunia.
I am here to tell you about the spirit of the world.
Kwa sababu hii roho inawazuia wengi wasikutane na Mungu.
Because of this world, spirit is prohibiting people to not meet the hand of God.
Mungu ana namna ya kumwendea.
God has a way for you to reach Him.
Mungu ana namna ya kumuishia.
God has a way for you to live for Him.
Lakini dunia pia ina namna inavyokutaka uishi.
But the world has a way that He wants you to live.
Ukitaka Mungu aingie kwenye maisha yako, ni lazima roho ya dunia ife ndani yako.
If you want God to enter into your life, the spirit of the world must die in you.
Na kama unavyojua, dunia hii inaongozwa na roho mbili.
And as you know, the world is ruled by two spirits.
Roho ya kwanza ni roho itokayo kwa Mungu.
The first spirit is the one coming from the God.
Roho ya pili ni roho ya shetani, ambayo hii roho ya shetani ndiyo roho ya dunia.
The other spirit is from Satan. The which is from Satan is the spirit of the world.
Kuna watu wanampenda Mungu, kuna watu wanasali, kuna watu wanasadikika kabisa wameokoka, wengine wamebatizwa, lakini roho ya dunia haijatoka ndani ya maisha yao.
There are people who love God. There are people who pray. There are people who are saved. And others are baptized. But the spirit of the world has not come out of their life.
Wanaishi kama watu wa duniani, wana mienendo kama ya watu wa duniani,
They live as the people of this world. They live in Of this world.
Nataka nikwambie, Biblia iko wazi, inasema ya kwamba apendaye dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake.
I want to tell you, the Bible is very open. It says that who loves the world, he cannot love God. To love God is not in him.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Muulize mwenzako, unampenda Mungu unaipenda dunia?
Ask your neighbor, do
Muulize tena, unampenda Mungu unaipenda dunia?
you love God or you love the world?
Nguvu kwa mambo ya duniani tungeitumia kwa mambo ya Mungu, tungekuwa mbali, tusingekuwa hivi, tungekuwa tumebarikiwa, tungekuwa tumeponywa, tungekuwa hatulii tena.
You use for the things of the world. If we could have used the power for the things of the God, we could have been far. We could not be this way. We could have been blessed. We could have been being healed. We could have been not crying.
Lakini tunatumia nguvu kubwa kwenye mambo ya dunia, mambo ambayo ipo siku tutayaacha, mambo ambayo ipo siku tutayaacha.
But we use a lot of effort for the things of the world. Which things one day we leave them. These things, one day we leave them away.
Tunatumia nguvu kubwa, tunatumia gharama kubwa kushughulika nayo mambo, mambo ambayo hayana uzima ndani yake.
We use a lot of efforts. We use a lot of prices to deal with those things. The things we do not have life in them.
Lakini Biblia inasema aipendaye dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake.
But the Bible says, whoever loved the world, the love of God is not in him.
Nataka nikufafanulie leo namna gani mtu anaweza akakamatwa na dunia.
I want to elaborate this for you. How a person can be captured by the world.
Na kuna watu wako makanisani bado wana roho za dunia,
And there are people in church but still have the spirit of the world.
bado wanaishi maisha ya duniani,
They live the life of the world.
bado wanatembea kama watu wa duniani.
They walk as the people in the world.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe watu wa Mungu.
Praise the Lord, men of people.
Kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza
On the book of 1 John
sura ya 2 mstari wa 15, Biblia inasema msiupende ulimwengu, msiupende ulimwengu wala chochote kilicho cha ulimwengu.
chapter 15, the Bible says,
Mtu anayeupenda ulimwengu, upendo wa Baba hauwezi kuwa ndani yake. Vitu vyote vya ulimwengu, tamaa ya mwili, tamaa mbaya za mwili, vitu wanavyoviona watu na kuvitamani, majivuno yasababishwayo na mali, vyote hivyo havitoki kwa Baba, bali vyatoka kwa ulimwengu. Ulimwengu pamoja na vitu vyake vyote vyenye kutamanika unapita, lakini mtu atendayo atakalo Mungu anaishi milele. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza nitaunganisha
on the book of 1 Corinthians
sura ya 2 mstari wa 12.
chapter 2 verse 12, the Bible says,
Biblia inasema, lakini sisi wakina nani, mimi na wewe, hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu, nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Amen.
Hatukuipokea roho ya dunia.
We do not receive the spirit of the world.
Muulize mwenzako, unataka utoke?
Ask your neighbor, do you want to depart?
Mwambie unataka Mungu abadilishe maisha yako.
Do you want God to change your life?
Muulize tena, Mungu anataka abadilishe maisha yako?
Ask your neighbor, do you want God to change your life?
Mwambie roho ya dunia lazima iondoke.
Tell the world must go away from you.
Roho ya dunia ipo kanisani,
The spirit of the world in the church, it enters even into the altar.
inaingia mpaka madhabahuni. Roho ya dunia ipo kanisani,
The spirit of the world is on the church.
na ndio maana sasa hivi
That's why on that night nowadays,
kukutana na watu wanasema umeokoka ni wengi sana.
to meet people who are saved, saying they are saved, are many.
Kila mtu ameokoka, lakini ukiangalia mienendo na tabia alizonazo
Everybody is saved. But when you see their lives, how they are living,
si tabia za wana wa Mungu,
they are not good as the people of God.
si tabia za watu wa Mungu.
They are not good as the habits of the sons of God.
Namna anavyoenenda, namna anavyoishi, namna anavyoongea, namna anavyotenda, namna anavyovaa, si mambo yanayotokana na Bwana.
The way they live, the way they live, the way they talk, the way they do the things, the way they dress, it's not the thing that comes from God.
Tuna walokole wa kisasa,
We have those who are saved.
tuna walokole wanaenda na wakati,
We have modern saved people.
lakini Yesu akasema mambo yote yatapita, fashion zitapita, kupenda dunia kutapita, lakini neno la Bwana litapita.
But Jesus said, everything will pass through. To love the world will go away. But the word of God will be stayed.
Neno la Bwana litapita.
The word of God will not go away.
Kama Bwana alisema tuwe watakatifu, litabaki kwa jina la Yesu. Lazima tubaki kuwa watakatifu.
We must be righteous.
Bible inasema iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu.
The Bible says, be holy as your Father, as he is holy.
Mambo ya dunia yanamfanya Mungu asiingilie Kati kwenye maisha yako.
The things of the world, it causes God Do not interfere our lives.
Kuna tabia za kidunia ambazo ambao hawafiki hata kwenye nyumba za ibada wanazifanya, ndani yao hakuna shida.
There are habits of the world. Those who are not coming even to church, there are no problem doing those.
Lakini kama unamfuata Yesu, nami ujumbe upo special kwa wanaomhitaji Yesu, si kwa kila mtu, lakini nakusudia wale wanaomtaka Bwana.
But if you follow Jesus, and I have a special message for you. It's not for everybody, for those who are following Jesus.
Lazima roho ya dunia itoke ndani ya maisha yako.
The spirit of the world must come out of your life.
Kuna watu wameokoka lakini wanasikiliza taarabu.
There are people who are saved. They listen to the worldly music.
Kuna watu mko hapa mna taarabu ndani ya simu zenu.
Others are here and you have worldly music in your system, the phones.
Kuna watu mko hapa mna nyimbo za Bongo Flava kwenye simu zenu,
Others, you have secular music in your phones.
mnasikiliza.
You listen to them.
Na ukimuuliza anasema just for entertainment,
If you ask them, they will tell you ni kwa ajili ya kujiburudisha.
mimi najiburudisha tu.
I am just entertaining myself.
Kwani inaondoa nini?
What is it taking away from me?
Sikiliza nikwambie, kila nyuma ya wimbo kuna roho inayotenda kazi.
Hear me carefully. Everything behind the song, there is a spirit behind it.
Ndiyo maana nyimbo za Mungu zikiimbwa zenye maneno ya Mungu, unasikia kujawa na nguvu.
That's why when the songs of God are played, voice of God, you feel that you are filled with power.
Sasa fikiria, zinasifia mapenzi,
So think those songs which are for secular
nyimbo ambazo zinasifia mapaja ya watu, nyimbo ambazo zinasifia miguu ya watu, zinakusaidia nini?
music, which are them helping you?
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Unasali wapi? Nasali kwa Mchungaji Filipo.
Where do you attend? At Pastor Philippo Church.
Unasikiliza taarabu, unasali kwako? Baki nyumbani. Usije hapa. Sikiliza taarabu zako Jumapili, tuone kama zitakujaza nguvu. Tuone kama zitakubariki.
Listen to secular music at home. See that if they will bless you.
Kuna vitu mnaviona vya kawaida,
There are things that you see as normal,
lakini ni vitu vinavyoharibu mfumo wa maisha yako taratibu.
but they destroy the ways of your life.
Hello?
Hello.
Nasema tena, kuna watu hapa wanasema wameokoka, wanasikiliza Bongo Flava.
There are people here, they say that they are saved, but they still listen to the secular music.
Ni roho ya nini? Ni roho ya Biblia inasema hakuna wezaye kutumikia mabwana wawili.
That's the spirit of the world. The Bible said that there's nobody who can work for two gods.
Ukitumika kwa Mungu na kwa shetani, Biblia inasema hakuna hawezaye kutumikia mabwana wawili.
There's no person who can serve two masters.
Hello?
Hello.
Nilikuwa na tafakari sana.
I was thinking deeply.
Unakuta wimbo unasema nataka kulewa, lewa, nataka na ukuta mlokole nao nataka kulewa, lewa. Sasa unakusaidia nini?
You will find as every person listening to the secular music.
Hau binti hujaolewa unasikia una hujatulia tulia wewe demo ni mapepe. Na unaimba mapepe mapepe. Hivi wewe utapata mume wewe? Kwenye ulimwengu wanaona mapepe mapepe mapepe. Sijui kama wako wanatafakari.
Do you even think carefully?
Unasema ameimba kweli yani mapepe mapepe. Sikiliza.
Listen.
Ndio maana hata kwa mganga wa kienyeji, yule mganga ambaye ana mizimu ya kweli ile ya kishetani,
That's why even to the witch doctor, the witch doctor who have idols and spirits,
ile ya mwisho waga anaomba, waga anaimba.
even him he sings for them.
Anapoimba zile nyimbo si za kawaida, zina roho ya mizimu.
When he sings, those songs activate the spirit.
Anapoziimba ile mizimu ikasikia, inaanza kutibuka na kuongea.
Those songs activate the spirit to talk.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Katika kila nyimbo kuna nguvu.
And every song has power behind it.
Na ndio maana wakati tuko jeshini tulikuwa tunaimba nyimbo.
That's why when we are in military,
Huwezi kufanya kazi ngumu bila kuimba wimbo.
we were singing. You could not have to do a hard work without singing.
Mnaweza mkalima kuanzia hapa mpaka kule, lakini msijue mmelimaje kwa sababu mpo kwenye nyimbo.
You can be cultivating but singing and do a lot of work.
Hello?
Hello.
Yaani unasema unasali ofisi yako unapiga taarabu ya Khadija Kopa.
You are playing secular music in your office.
Muulize mwenzako unampenda Yesu?
Ask your neighbor, do you love Jesus?
Muulize simu yako vipi hiyo?
What's about your phone?
Shetani ameingia ndani ya watu kwa kutumia mitandao.
Satan has entered into people through internet.
Roho ya dunia inazunguka kupitia mitandao.
The spirit of the world is roaming around through internet.
Na ndio maana simu yako inaweza kawa jehanamu yako.
That's Why your phone can be your hell.
Simu sio mbaya, matumizi ndio mabaya.
A phone is not a bad thing, but uses are the one who can be bad.
Na kuna watu wako hapa ndani ya simu zao wana picha za ngono,
Oh, there are people here in their phone. They have pictures of pornography pictures.
wanaangalia ngono.
They view pornography.
Unachafua akili yako,
You are dirtying your body.
unachafua mwili wako,
You cause your body to be dirty.
unachafua hatima yako, unachafua baraka yako.
You cause your destiny to be dirty. You destroy your future.
Unaangalia ngono.
You watch pornography. Hello.
Roho ya nini?
The spirit of the world.
Roho ya nini? Ndio maana tunaposema mtu ameokoka, simu yako lazima iokoke.
That's why when we say, even your phone must be saved.
Sawa? Macho yako lazima yaokoke.
Your eyes must be saved.
Kwa sababu Biblia inasema kuna macho yanayokimbilia uovu.
Because the Bible says that there are eyes who are going for destruction.
Yesu akusaidie.
Jesus help you.
Kuna watu wana simu hapa ni mabomu.
There are people here having phone is destruction for them.
Kama una picha za ngono umembeba shetani kwenye simu yako.
If you have pornographic pictures in you, you are carrying Satan in your phone.
Kama una nyimbo za dunia umembeba shetani.
If you have a secular music in your phone, you are carrying Satan.
Umembeba shetani kabisa.
You are carrying Satan in your phone.
Unatembea na pepo, unaishi na pepo.
You walk with spirits in your phone.
Kabla ya kuombewa lazima uzifute.
Before you are prayed for, you must erase them from phone.
Na umwambie Bwana nisamehe, naanza upya.
You must tell God to forgive you and you are starting again.
Ninaona roho ya dunia kama inanivaa.
Say that I see that the spirit of the world is tormenting me.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ngoja nikupe kisa hiki.
Let me give you a testimony.
Wakati fulani nilikuwa natumika kijijini.
I was being used by God in the village.
Sasa tukiwa kijijini kule kuna kituo cha maombi nilikuwa ninakwenda kufanya maombi sehemu ni ziwani kule, naenda kufanya maombi kila Jumapili jioni, Alhamisi jioni na Jumanne jioni.
When we are there, there was a special center for prayers which I was attending.
Sasa mama mmoja ameolewa, dada mmoja ameolewa,
The one sister was married.
alikuwa anakuja kwenye maombi, akasema, mtumishi, natamani nibatizwe kabisa.
She was coming to prayers. She said that, in man of God, I wish to be baptized.
Alikuwa na nguvu za giza zikatoka. Sasa siku hiyo wakati nafanya maombi, Bwana akaniambia kuna watu ambao walifungiwa ndani ya ardhi.
So that day, God revealed to me that there are people who are being bound in the soil.
Sasa kwa sababu tulikuwa tunafanyia chini ya mti, tukachukua sehemu tukapatengeneza vizuri, tukawaambia tengeneza pale pale, kila mtu atakanyaga hapa.
So we are under the tree.
Kama ulifungwa chini ya ardhi utafunguliwa.
I designed in a good way that everybody should stand.
Watu wakawa wanakanyaga pale, mapepo yanatoka.
And we are stepping on it, and demons were manifesting.
Ikafika zamu ya yule dada,
When she did the sister, when she came, when she stepped on,
alipokanyaga mapepo yakajidhihirisha.
demons started to manifest.
Nikayauliza, mbona mmerudi tena?
I asked them, why did you come again?
Yakasema huyu jana alienda disco.
They said that she went into party yesterday.
Yakasema tulimsubiria mgombani alipokuwa amejiegesha anacheza, sisi tukaingia.
We were waiting for her. When she was dancing, we entered her.
Unapokuwa ni mtu wa Mungu na kama umeamua kumfuata Mungu, kuna vitu vingine lazima uviache
When you are a person of God and you started following God, there are other things you must leave there for you to be safe.
ili uwe salama. Juzi nilihubiri kasema kuna watu mnakuja hapa, mkitoka hapa mnaenda baa kupiga Keivanti na Kilimanjaro.
Yesterday I preached about there are people who are coming here, and when you come out of here, you go to a bar to drink beer.
Halafu ukitoka hapo unasema mbona maombi hayafanyi kazi?
And you start saying that why prayers are not working.
Kama ni maombi ya Mungu hayawezi akakusaidia.
If they are prayer of God, will not help you.
Kwa sababu Mungu hachangamani.
Because God cannot be contaminated.
Mungu anajitegemea mwenyewe.
God only depends on himself and himself.
Anahitaji watu walioamua.
He wants the person who have decided.
Ndio maana madhabahu za Mungu wa kweli,
That's why on the altars of the true God,
wakati mwingine watu ni ngumu sana kudumu pale.
other times it's very hard for people to stay there.
Kwa sababu mwingine hapo umekuja na mawazo kwamba mtumishi vipi hauna maji na mafuta? Pole sana, mimi sina maji na mafuta hapa.
Because others are coming asking if a man of God has anointing things.
Mwingine anasema nitamwagiza binti yangu aniletee hata vichupa 10. Nikamwambia njoo, hakuna sehemu ambapo mimi nauza maji na mafuta.
Others are saying anointed oil and water. And I say there's no such a thing to me.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. To change.
Maana yake umekaa duniani sana.
It means you have accepted the world for long.
Kama ni kulewa umelewa sana.
It means if you are being drunk and you drunk a lot.
Kama ni kwenda kwa waganga umeenda sana.
Gone to witch doctors, you went a lot.
Imefika sehemu umeona dunia tena haifai.
You reached at the point you saw that the world is not good for you.
Umehamia kuhamia kwa Mungu kanisani.
You decide to come to God.
Kama umeamua, amua kweli kweli.
If you decided so, decide it.
Usiamue nusu.
Do not decide in the halfway, because you will be wasting your time.
Utakuwa unapoteza muda na miaka ikusubiri.
And ears do not wait for you.
Kila siku kunapokucha ndipo umri unazidi kwenda.
Every day when it comes, your ears are going forward.
Lazima ukiamua uamue moja kwa moja, ili siku moja umfurahie Bwana wa mbinguni.
So when you decide, you must decide totally, so that one God.
Wangapi mnanielewa?
How many understanding?
Mgeukie jirani yako tena, vipi roho ya dunia?
Ask your neighbor, what's about the spirit world?
Muulize, mwambie Mungu akuepushe na roho ya dunia.
Tell him that God should rescue from the spirit of the world.
Ndio maana kuna watu wako hapa wamekuja kuombewa, ila wakitoka hapa ikiwepo shughuli mtaani kwao,
That's why there are people here who came to be prayed for. But if there is a party in their seat,
anajiunga na wacheza vigodoro.
they join that party.
Hivi vigodoro ile sisi roho ya shetani kabisa.
Those worldly parties are bad.
Na wewe umeshika dero unaenda na wewe humo tu, au ukitoka unakuja shetani na kukanyaga wewe unajitakia mabaya, atakuua shetani.
You come here and they rebuke Satan.
Kwanza acha kujiunga na hivyo vikundi vya vigodoro.
So stop joining the worldly parties.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Roho ya nini?
The spirit of the world.
Ndio maana kuna Wakristo wanatoka kuombewa wanapita kilabuni.
That's why there are people here being prayed for and they go to God.
Kwa sababu roho ya dunia haijafanyaje? Haijatoka.
Because the spirit of the world has not left them.
Na ukiwa mtu wa namna hiyo utaombewa mpaka unazeeka,
So if you are such a person, you will be prayed for a lot and you will not be delivered.
lakini hautapata majibu.
You will not get answers.
Sio kwamba Mungu hafanyi, ila kuna aina ya tabia zinatakiwa zibadilike ndani yako.
It's not as if God is not doing. But there are some behaviors you must change.
Zikishabadilika ndipo Mungu anapoingilia kati maisha yako.
When those behaviors change, God enters into your life.
Unaposema nimekutana na Yesu,
When you say that I've met Jesus,
hata kuongea kwako, hata kuvaa kwako lazima kubadilike.
even your talking way, even your dressing way, it must change.
Ndio maana kuna sehemu sasa hivi zinazovaa hovyo kama makanisani.
That's why there's bad places that we are bad as churches.
Ila nikiangalia hapa amejitahidi.
As I see here, people have tried the best.
Unakuta mtu unajiuliza, huyu yupo kasino, yupo kanisani?
So you ask yourself, is this person in casino or a church?
Maziwa yako nje,
The priests are out.
mapaja yako nje, anawapa shida wahubiri.
So who are preaching are getting.
Bila ameangalia juu, sio kwa kutaka.
So a preacher focusing on them because they are half naked.
Kwa sababu akishusha macho anaona mtu yuko uchi.
So they are confusing in that focusing.
Na wengine unakuta wanaimba mpaka praise. Anasema roho Yesu leo anatokea, anatokea, anatokea. Watu wanasema hey, hii sasa hii leo. Nikukuta umesimama umevaa namna hiyo, nitakufyeka muda huo unarudi kwenu.
So if I saw, I will take you out of the church.
Jana nimesema kuna watu unaweza kusema mimi natongozwa tongozwa, sio natongozwa, unavyokaa unavyovaa.
Yesterday I said, there are people. You can say men are following me disturbing me.
Mavazi yako yatakutambulisha kwa watu.
But your dresses will announce you before the people.
Unavyovaa watu wanaweza kusema ni wa bei nafuu.
The way you dress, people, they will see your value.
Lazima mama jistiri vizuri.
So a woman of God, you must keep yourself in dressing well.
Watu wanakwenda kwenye maombi,
Other people go into prayers.
amevaa nguo, huwezi kujua kama ni mwili, ila tu rangi utajua hii kumbe ni nguo hii.
They are wearing half naked.
Yaani imebana mpaka yani kama yani ukigusa hivi unadhani ni ila unasema hakuna binadamu, yani inakuwa ni nyeusi kama hapo. Unasema hakuna binadamu kama huyu.
We found out their clothes
Anaweza kuwa wamevaa si soksi zile. Halo?
alone.
Hapo ndo wanaenda kwa mtumishi.
And they go up to the man of God while wearing half naked.
Halo?
Hello.
Roho ya nini?
The spirit of the world.
Roho ya nini?
The spirit of the world.
Kuna nguo ambazo unatakiwa uvae kwa mumeo na nguo za kuvaa kanisani.
There are dresses you should wear to your husband and a child.
Kuanzia sasa nataka nikwambie mtu wa Mungu, lazima uamue kubadilika.
From now on, I want to tell you, people of God, you must have changes in your life.
Hata ukikutana na mtu aliyekufahamu kale,
When you meet a person who knew you before,
ajue kwamba kweli umekutana na Mungu.
must know that you have met God.
Hapo mtu anakuambia Mungu angalii mavazi.
People tell you that God do not look at dressing ways.
Angalii mavazi.
God do not see good dressings.
Roho ya nini?
The spirit of the world.
Roho ya?
The spirit of the world.
Roho ya?
The spirit of the world.
Sisemi uvae kama mzee.
I do not say that you should wear as aged person.
Yaani sasa kwa sababu mchungaji amehubiri ndo navaa mananili sketi mpaka unaanza kuburuza kama bibi harusi.
You should not wear as an aged person.
Vaa kulingana na mwili wako unavyokwenda.
Well, as your body allows you.
Ujue hapo wanaume shida kuabudu. Unalijua hilo? Eh? Mimi nakwambia mwaka 2014 nikiwa Riverside kanisa fulani nimeingia, akaja akakaa dada mmoja pale pembeni.
On 2014, there came a sister.
Yaani kuvaa sio hajavaa, amevaa kama anaenda mazoezini.
She was wearing half naked,
Amevaa vesti na kipenzi, yupo kanisa. Akasema hizi.
on a shirt and a vest.
Akasema hii sasa ni hatari. Sasa jamaa ambaye alikuwa pembeni alishindwa kuabudu.
So the person who was nearby me was not able to focus.
Kila tukisema tuimbe karibu Yesu, anamwangalia.
Only opening his eyes and looking at that sister. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa ni mahali patakatifu.
Here is the place of holiness.
Kanisa ni mahali patakatifu ambapo Mungu anamwambia Musa, vua viatu vyako kabla ya kukanyaga.
Holiness. Where God tells Moses to take out your shoes.
Lazima uachane na mambo ya kale ndipo utakapomuona Bwana aliye hai.
You must leave the sins of the world, that's for you to face God.
Hivi ukivaa vizuri unapungukiwa na nini?
If you are good, what will you lose?
Ujue shetani alivyo. Ngoja nikwambie shetani ambavyo anakuhubiria.
So let me teach you how Satan is preaching to you.
Unaishona nguo mwenyewe,
You design a dress for you.
lakini nguo inakunyima uhuru.
That dress is not fitting your body.
Kuna watu yani mpaka unamwangalia huyu binti akili imo sawa sawa kweli?
There is a person who you even feel bad for her.
Yaani hata ukimuita madhabahuni panda hawezi kupanda. Hata akiwa anashuka anafanya
Even a sitting posture, it's giving her hard because of her dress.
nguo imembana kama mtego.
The dress is very tight.
Wewe nani alikutuma ushone hivi?
Design such a dress.
Kitenge umepeleka kikubwa mpaka na kibana. Unamuona kajamaa kamebana kwa matako utadhani nini?
Why should you be tight?
Ameelewa, aliyeelewa mwingine aje. Aliyeelewa aje. Haleluya. Watu wa Mungu, Yesu atusaidie.
People of God, Jesus will help us.
Yaani umeenda mwenyewe Kariakoo umechukua kitenge pisi ngapi?
So you went yourself and buy for yourself.
Pisi ngapi mnachukua? Tatu. Tatu, yani hata ukitaka ushone mpaka chini. Si wewe tu. Lakini unashona yani unajibana. Yaani unamwangalia hivi anapumuaje huyu? Eh? Yesu atusaidie sana.
Jesus help us.
Yesu atusaidie sana.
Jesus help us.
Na kizazi tulicho nacho unakuta hata mama mzazi anavaa hivyo. Je, mtoto anakuwaje?
The generation you have, you find out the mother wears bad. What about a child?
Sasa anakuwa anaona ni kitu cha kawaida.
What about a child?
Halo?
Hello.
Mwanamke lazima ujifunze kuvaa vizuri.
A woman. You must learn to dress well.
Nguo unazovaa ziwe na maadili.
Your dresses must be of good appearance.
Ni kosa kubwa kuacha sehemu wazi, sehemu yani unavaa nguo za waziwazi, ni kosa kubwa.
You must out to the spirit of the world.
Roho ya sema Yesu nisaidie.
World. Jesus help me.
Roho ya dunia initoke, toke.
The spirit of the world will leave me.
Roho ya dunia initoke.
The word of the spirit of the world will leave me.
Lakini sio hayo tu.
It's not only that.
Kuna watu hapa kwenye maombi wako vizuri,
There are people here in prayer, they are very good.
ila mdomo wao una matusi ya kidunia.
But their mouth is are filled with bad words.
Akikuporomoshea matusi utajiuliza hivi ndio yule ambaye anasemaga Rambo zelele.
When he started taking bad words from his mouth, you'll be wondering.
Ana mdomo mchafu.
They have bad mouths.
Anaongea vibaya.
They talk bad words.
Hata shetani akikuangalia anasema jamani, Mungu huyu ananisingizia, sura yako ni nzuri lakini mdomo mchafu.
Even Satan is surprised of your
Upone kwa jina la Yesu.
Be healed in the name of Jesus.
Biblia inasema kinywa hicho hicho unaomba Bwana, kinywa hicho hicho unaomba baraka, kinywa hicho hicho unatukana matusi. Hautapata majibu, lazima ubadilike.
The same mouth you use to pray to God is the same mouth you talk bad words. You must change.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Do you understand?
Sijui kama unanielewa.
Do you understand?
Lazima Mungu atusaidie watu wa Mungu.
God must help us, all people of God.
Hata kama unamwambia mtu naenda kanisani, naenda kuombewa, akikuangalia anasema huyu Mungu anaweza akakutana naye.
You tell a person that I go to church to be prayed for, and says that yes, God can meet you.
Na nikuombe kitu.
Let me ask you something.
Ni marufuku kuingia ofisini umevaa ovyo.
You must not come into my office wearing naked.
Atakayekuwa reception pale,
The person at reception side,
ukishaona mtu amevaa vibaya,
when you see somebody coming wearing half naked, tell him or her that you will not go inside.
mwambie ukweli kwamba hapo huruhusiwi kupita. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Roho ya nini?
The spirit of the world.
Wewe hujasikia mtu anasema anasali lakini anatukana matusi, tena anamtukana mtoto wake. Kinywa chetu hakitakiwi kitoe mabaya.
Our mouths should not utter the bad words.
Kuna vitu vidogo ninavyokufundisha ndio vitu ambavyo vinamzuia Mungu asiingilie kati maisha yetu.
The things I teach you are very little things which causes God not to enter into your life.
Haya ninayokuambia haya.
Which these things that I tell you.
Jana nimekuambia kuna watu wana, yani akisikia jambo
Yesterday I told you that there are people, when they hear something, they will not get sleep even into the morning.
hawezi kulala mpaka asubuhi. Yawezekana kwenye simu alikuwa hajaweka vocha wiki nzima.
You found out even into their phone they have not charged them the whole week.
Ila akisikia ubuyu,
When they hear something,
siku hiyo lazima akakope vocha kwa mama.
that day will charge their phone.
Au ikishindikana atembee aende mpaka pale. Umeshazifahamu shoga? Hapana, sijajua. Yaisee mwenzako yamemkuta.
They are willing or somebody else.
Ukishajiona huko hivyo jua ni roho ya shetani inatumika ndani yako.
When you find yourself that way, know that that is the spirit of the world inside you.
Ndio maana nilikupa dawa ya kumkomesha mumbea ili msishee umbea.
That's why to take away those murmuring.
Dawa yenyewe ni ndogo sana tu.
The space for murmuring person here.
Anapokuletea taarifa yoyote,
When it brings a little murmuring for you,
wewe msikilize, nimekuja dada, ndio.
so listen to her.
Ujue, yani walikuwa wanakusema, it's okay. Friend alikuwa anakusema okay sawa. Unatikisa tu kichwa, ndio. Nimekusikiliza, nashukuru.
So listen to him or her until she's finished, without talking a word to her.
Nasema nashukuru. Akienda akajitafakari atarudi tena.
Say thanks and she'll go away.
Ila kuna watu mnaingizwa kwenye mitego ya kusengenya watu.
But others are entering into traps to talk about other people.
Wakati huenda hiyo tabia hauna.
But maybe that habit you do not have.
Mtu anakuletea habari.
Somebody will give you a message from somebody.
Amekusema mabaya.
That somebody talked to you in a bad way.
Na unasema nani huyo? Fulani.
You will say, who is that?
Yaani kakusema, kasemaje?
You say, who is that? Talking me bad things.
Basi mjadala unaanza.
So we start from there.
Mbea kwa kawaida akileta umbea kwako, akakosa cha kuchukua na kupeleka kule,
A murmuring person, when she brings that towards you and lacks something to take away to others, your friends will end up that time.
urafiki wenu unakuwa umekwisha. Yesu akutenge na waombea kwa jina la Yesu.
Jesus must separate you from murmuring in Jesus' name.
Rafiki mbea hafai kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
A murmuring friend is
Mbea ni zaidi ya mchawi.
a murmuring person is bad as a witch.
Umbea unafarakanisha familia.
Murmuring
Umbea unasambaratisha hata makanisa.
causes churches to break.
Roho ya nini?
The spirit of the world.
Hatukupewa roho.
We are not given the spirit of the world.
Mwambie mwenzako roho ya dunia leo ichomoke.
The spirit of the world must go away.
Ninahubiri hivi unaweza usinielewe.
So as I preach here, you cannot maybe understand me.
Ila tutakapoingia kwenye maombi,
When you enter into prayers,
nikianza kusema roho ya dunia chomoka, utaona watu wanapita kuchomoka.
when I start rebuking the spirit of the world, we see people are dropping.
Kuna watu wanatenda vitu si kwa akili yao,
There are people doing things not by their own minds,
ila ni kwa sababu kuna roho inamsababisha tenda hayo mambo.
but they are got to do.
Lakini leo hiyo roho ya dunia itaondoka kwa jina la Yesu.
But today, that spirit of the world must go away in Jesus' name.
Roho hiyo itaondoka kwa jina la Yesu.
That spirit will go.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na kama kuna mtu ulikuwa bado unalewa pombe,
If there is a person who is still drinking,
leo kabidhi chupa hiyo kwa Yesu aliye hai.
so give that beer into Jesus' hand.
Leo kabidhi bia kwa Yesu aliye hai.
Submit that beer unto Jesus.
Leo kabidhi maisha yako kwa Yesu.
Submit your life unto Jesus.
Leo mkubali Yesu wa mbinguni aliyetubadilisha sisi, atakubadilisha Wewe aliyetuondolea dhambi sisi atakuondolea na wewe.
Accept Jesus, who have changed us, He will change you also. Who took away our sins, He will take away yours also.
Mpe Yesu maisha, mkubali Bwana akusaidie.
Give your Jesus your life. Accept Jesus to help you.
Duniani hakuna amani, duniani kuna mateso, duniani kuna magonjwa, duniani kuna mahangaiko, duniani kuna madeni, lakini mahali ya kupumzika ni kwa Bwana.
In the world there's no peace. In the world there are torments. In the world there are sicknesses. In the world there are problems. In the world there are debts. But the prayer of our rest in the Lord, where there's a peace in Jesus.
Sehemu ya kupata amani ni kwa Yesu. Yesu anamuita mtu mmoja mchana wa leo, Yesu leo, ambaye yuko tayari kugeuka, ambaye yuko tayari kuacha maisha ya dhambi ya dunia, ambaye yuko tayari kujitenga na wabaya.
Jesus is calling one person today. Jesus is calling one person this evening who is led to change, who is led to leave, who is led to leave the things of the world, who is led to serve, who is led to follow Jesus.
Yesu anakuita, Yesu anakuita, sema mwanangu, niko tayari kukusaidia.
Jesus is calling you. Jesus is says, my son, I am here to help you.
Usiangamie kwenye hayo magonjwa, usiangamie kwenye hizo dhiki, usiangamie kwenye hiyo shida.
That will not be destroyed your diseases. That will not be destroyed your torment. That will not be destroyed your problem.
Ukimkubali Yesu leo, ukaamua kuishi maisha kumpendeza Bwana, unakwenda kufunguliwa.
When you accept Jesus today, you decide to live the way that God is pleased. You are going to be free.
Kufunguliwa ni sehemu ya maisha yako, kufunguliwa ni haki yako.
To be free in the part of life. To be free is your destiny.
Hautalipia chochote, ila utakacholipia ni kumkubali Bwana wa Bwana.
You will not pay for anything. Only what you pay is for you to accept the Lord.
Lazima umkubali Yesu leo.
You must accept Jesus.
Kama hujaokoka, mkubali Yesu.
If you are not saved, accept Jesus.
Kama hujaokoka, mkubali Yesu.
If you are not saved, accept Jesus.
Ni ushauri wangu wa bure.
It's my of the world.
Dunia ina mwisho, lakini Yesu ana.
The world has an end.
Dunia inaumiza, lakini Yesu anatoa amani.
The world is tormenting you, but Jesus gives you peace.
Mkimbilie Yesu, mkimbilie Yesu, mkimbilie Yesu.
Run to Jesus. Run to Jesus. Run to Jesus.
Yesu atakusaidia, Yesu atakusaidia, Yesu atakusaidia.
Jesus will help you. Jesus will help you. Jesus will help you.
Waliposhindwa ndugu yako kukusaidia, waliposhindwa jamii yako kukusaidia, wako kukusaidia, Yesu ana uwezo wa kukusaidia.
Where you are, the people you fail to help you. Where your plans fail to help you. Jesus has a bit to help you.
Yesu ana uwezo wa kukusaidia.
Jesus has a bit to help you.
Dini yako iliposhindwa kukusaidia, dhehebu lako liliposhindwa kukusaidia, Yesu ana uwezo wa kukusaidia.
When your religion failed to help you, when your religion failed to help you, Jesus has a bit to help you.
Ndiyo maana amelituma neno lako na akasema roho ya dunia lazima iondoke ndani ya watoto wangu, maana Yesu anakusudia mema kwenye maisha yako, anakusudia mema.
That's why he has sent this word. That the spirit of the world must go away in my children. Because Jesus wants good for you in your life. He wants good for you.
Usikubali kufa kwenye dhambi, usikubali shetani akumeze, usikubali shetani akuchinje, usikubali shetani akutese.
Do not accept to go in sin. Do not accept for Satan to take over you. Do not accept for Satan to kill you. Do not accept for Satan to torment you.
Mkubali Yesu leo, mkubali Yesu leo, mkubali Yesu leo, mkubali Yesu leo.
Accept Jesus today. Accept Jesus today. Accept Jesus today. Accept Jesus today.
Anza kuomba, mkubali Yesu leo.
In starting praying where you are.
Rika baba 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 Rika babo zandara babosa rimandabo kotorebe sandara bakoma.
In the mighty name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu.
Mwambie Bwana nisaidie, mwambie Yesu nisaidie, mwambie Mungu nisaidie, mwambie kimbilio nisaidie, mwambie Yesu nisaidie, niko tayari Bwana kwa ajili ya kuacha yote.
Start praying, start praying. Tell the Lord to help you. Tell the Lord help you. Tell God help you. Tell God help you. Lord help me. God help me. I help you, Lord. To pray to help me.
Mwambie Bwana rika baba bosandara babo yakana makaira babo endere babo rikara babo yandara babo rikara babo yandara babo rikara babo sandara babo.
Jesus help me. Jesus help me. Help me. In the name of Jesus, I cry, a cry of the help, a cry of a person.
Katika jina Mfalme ninakuita kwa damu yako takatifu, kwa damu yako takatifu, kwa damu yako takatifu.
Lord, I call you. God, I call you. By your grace, O Lord. By your blood, O Lord. By your blood, O Lord.
Yesu ninakuita kwa uwezo wako, kwa nguvu zako Baba, onekana kwa kila mmoja Bwana, kutoka, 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 kutoka rimakayando sababosandarababo rikarababosa
Jesus, by your power, by your power, God have seen everybody to read, to be free, to come out, to come out. The Lord our God, we cry. I cry of a person who needs your help. God help us, O Lord. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Mungu, Mungu tuokoe. Yesu tuonekanie.
Tupe moyo wa kukupenda Yesu Baba, tupe moyo wa kukupenda Yesu, tupe moyo wa kukupenda, moyo wa kukufurahia, moyo wa kukufurahia, moyo wa kukufurahia, moyo wa kukufurahia, moyo wa kukufurahia.
Give us heart to love you. Give us heart to love you. Give us heart to love you. Give me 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 heart to love you. Heart to love you.
Yasha kaburi babosa.
Jesus Christ.
Ah! Omba kama unaweza kuomba.
In the mighty name of Jesus, we come before you.
Omba, omba, omba.
Oh Lord our God, who help us.
Ribaka ya mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, omba rehema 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 mbele za Bwana.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tusaidie Mungu mtakatifu. Kwa jina la Yesu. By your mercy, O Lord. We cry for your mercy.
Oh, nisamehe.
We cry for your mercy.
Wakati mwingine duniani, wakati nakuja kwako, mwambie Yesu nisaidie, mwambie Bwana nisaidie, mwambie kimbilio nisaidie.
Oh, we walk out in the world people. When we come here. Oh Jesus, help us. Mercy. By your mercy.
Tunakuomba Mfalme, nakuomba kimbilio, nakuomba Yesu, takasa maisha yetu popote tunapotembea kinyume na mapenzi yako, popote tunapotembea, popote tunapotembea kinyume na uwezo wako Yesu, tunaomba rehema zako Yesu, tunaomba rehema zako Yesu, tunaomba rehema zako Yesu, tunaomba rehema zako Baba, tusababa yandarababosaka rimakarababosa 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 rimakababosaka rimakarabosa rimakarabosa rikababosaka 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 saka yandarabakaira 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 rimakarababosa rimakarababosa bosaka yakarababosaka yakarababosaka.
Your mercy. Oh God, we pray. Oh God, we pray. By your mercy. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mercy. Kwa jina la Yesu. Your mercy, O Lord. Your mercy, O Father. We have ran away. We have run away from your presence. Show us your mercy. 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 We cry for your mercy. Kwa jina la Yesu. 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 Oh Father, we cry, Father. We cry for your mercy. We cry for your mercy.
Baba, tunaomba rehema kanisa lako, ninaomba rehema ninaomba rehema Baba, ninaomba rehema Mfalme, ninaomba rehema kimbilio, ninaomba rehema Masia, ninaomba rehema zako, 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 rehema zako Bwana, rehema zako dumu, rehema zako dumu, popote pale tunapokwenda kinyume Bwana na mapenzi yako, tunaomba Bwana mabwana tusaidie.
Show us your mercy. We cry for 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 your mercy. Kwa jina la Yesu, tuombe rehema ya Mungu.
Ribosakata rikamakandarabagatabo rikamandorobosaka rikamandorobogatabo rikamandorobosaka.
Omba kwa jina la Yesu, rehema ya Mungu, rehema ya Kristo juu ya roho wa dunia aliyetuchukua mateka kwa jina la
Nyosha mikono yako juu, funika macho.
Raise up your hands and close your eyes.
Rikababosaka. Kabla ya kuendelea na mengine, haujaokoka, unatamani utoke, utoke kwenye dhambi, utoke kwenye mambo ya dunia, unataka kumpa Yesu maisha.
Before we continue, if you are not been saved, you want to be saved, come out from bondage. Come out from bondage. You want to give Jesus your life.
Ninapoongea, kimbia mbele nikuombee, kimbia mbele nikupatanishe na Bwana, kimbia mbele nikupatanishe na Bwana.
As I'm talking, come forward, run, run forward. Run forward, run forward. Run forward that I connect you with God.
Haujaokoka, unataka kuokoka, chomoka ulipo, njoo, chomoka haraka, njoo, ikimbie ghadhabu ya Bwana.
Come forward. You want to be saved, come forward. Come forward, come forward.
Bwana, ikimbie dhambi, yakimbie mabaya.
Run to God, come forward. Run from sin. Run from bad things. In the mighty name of Jesus.
Orabakarababosa ribakarababosa.
Jesus. Kwa jina la Yesu.
Yesu anaita watu, Yesu anaita watu, Yesu anaita watu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa moto.
Watu wanamkimbia shetani, wanakimbilia kwa Bwana, wanakimbilia kwa rikabababosaka rikamandorobosaka.
Kwa moto. By fire. From sin. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Nyosha mikono yako, inatosha hapo. Nyosha mikono yako, acha hapo hapo. Nyosha mikono yako juu, funika macho yako, inatoka mbele.
Raise up your hands. Raise up your hands. Close your eyes.
Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, wewe peke yako, na dhambi yangu mbele yangu.
Jesus, I come before you. You have done bad to me. Only you, Jesus. My sin is before me.
Baba, naomba unisamehe, futa majina yangu kwenye kitabu changu, kwenye kitabu cha uzima.
Oh Lord. I repent, O Lord. Erase my name. Write my name in the book of life.
Kuanzia sasa ninaokoka na kazi zake.
From today, all his works, with all his works.
Nyosha mikono yako nikuombee.
Raise up your hands that I pray for you.
Wakati ninapoomba, kama kuna kitu shetani alikuwa amekiweka, kama kuna nguvu ya giza ilikuwa imewekwa, funguliwa leo, utafunguliwa leo.
When I pray, if there's something Satan invested in you, if there's a power of darkness in you, you will be free today. You will be free today.
Baba, naita moto wa madhabahu, Yesu wa mbinguni, naomba wasaidie watu hawa, wamekukubali, wamekukubali.
The fire, the fire of water, oh Jesus in heaven, help these people. They have accepted you. They have accepted you.
Wengine walianguka, walianguka.
Others had fallen.
Leo naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto.
Release fire. Release your fire. Release your fire. I release your fire. I release your fire.
Kuanzia sasa wasimame Bwana, wasimame na neema yako, wasimame na uwezo wako, wasimame na nguvu zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
From now, Lord, they stand your godliness. They stand your authority. They stand your mighty. In the name of Jesus. In the name of In the name of Jesus.
Yesu, roho ya dunia iwachilie, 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 iwachilie.
The seed of the Lord. Release them. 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 Release them.
Roho ya dunia itoke, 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 itoke kwa jina la Yesu.
The Spirit of the Lord. Out. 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 In the mighty name of Jesus.
Roho ya dunia iwachilie, roho ya dunia iwachilie, roho ya dunia iwachilie, roho ya dunia iwachilie kwa jina la Yesu.
The Spirit of the Lord. God. The Spirit of the Lord. Out. Spirit of the Lord. Out. The Spirit of the Lord. Out. In the name of Jesus.
Nenda mkae.
Go to your seats. There's something to come to see.
Uliyepauka nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu.
Raise up your hands. Raise up your hands.
Kuna kitu Mungu anataka kufanya.
There's something God wants to do.
Kuna kitu Mungu anataka kufanya.
There's something God wants to do.
Kuna kitu Mungu anafanya.
There's something God is doing.
Inua vizuri mikono yako.
Raise up your hands.
Kuna watu wanatoka kwenye mateso.
There are people getting free from problems.
Kuna watu wanatoka kwenye magonjwa.
They are getting free from sicknesses.
Kuna watu wanatoka kwenye laana.
There are people getting free from curses.
Kuna watu wanatoka kwenye vifungo.
Getting I declare in the name of Jesus.
Jina la Yesu. Kila mmoja aliyeko hapa, aliyefungwa, aliyefungwa na majini, aliyefungwa na mizimu, aliyefungwa, chomoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Whoever in bondage, whoever big darkness, who is bound by demons, who is bound by demons, who is bound, out, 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 out. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Uliye mgonjwa, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima.
Whoever you're sick, I declare, I declare, I declare.
Kuna mtu anamilikiwa hapa na jini simba.
There are person you owned by person.
Kuna jini limekaa ndani yako, kuna jini limekaa ndani yako, linatoka, linatoka. Kuna vitu vinapita, vinapita kwenye tumbo, kuna vitu vinapita.
Passing, passing.
Mwingine ndani ya kichwa chako kuna shida, kuna shida.
On your head there's a problem.
Natangaza kwa moto, natangaza kwa moto, natangaza kwa moto.
In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hizo nguvu za giza, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Those for darkness. Out! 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus' name.
Chochote kile kinachong'ang'ania maisha yako, chochote kile maisha yako kinachomoka, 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 ulichowekewa.
Anything which is holding your life, which is in your life, it's going out. It's going out. It's going out. Everything.
Unakula vyakula ndotoni, unaota unanyonyesha watoto, unaota unalala na wanaume sio ukiwa kijijini kwenu, unaota ukiwa unafukuzwa.
Your village, you dream. You are being chased.
Leo anakutoa, leo Yesu anakutoa, leo Yesu anakutoa, huyu anatoa, leo Yesu anakutoa, leo Yesu anakutoa, leo Yesu anakutoa, leo Yesu anakutoa.
Jesus taking you out. Jesus is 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 taking you out.
Rikababosa, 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 yakamandorobosika.
In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yesu anakutoa.
Watu who are chasing you, they are chasing you tonight.
Wanaokufukuza usiku wanafukuzwa na nguvu ya Bwana usiku, wanafukuzwa na moto wa Bwana, wanapigwa na Bwana, wanapigwa na Bwana.
They are chasing you by getting you. They are being circled by God. They are being circled by God.
Anza kuomba sasa, anza kuomba, sema hitaji lako mbele za Bwana.
In the mighty name of Jesus.
Fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa.
Tell the word of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Rika baba
Kwa moto, kwa moto.
kwa jina ya Bwana, kila roho ambazo, kila shida ambayo imenikamata katika maisha yangu, nami ninaikataa, nami ninaiharibu, nami ninaipinga hiyo shida kwa jina la Yesu.
Jesus. By fire, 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 by fire. Kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Hayo majini kwa jina vunja huo utawala, huo ufalme wa kishetani, wa kipepo, kina
Manifest. Kila kitu kilichojificha kipindike sasa, kilichojificha kinapindika sasa. Jina Yesu, Vunjika kwa jina la Yesu.
Yakarababosa.
Vunjika kwa jina la Yesu.
Toka, toka.
Vunjika. Vunjika. Vunjika.
Kila nyoka, kila nyoka, kila nyoka unayemwona.
Vunjika. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kuna mtu ana roho ya nyoka hapa. Kuna mtu ana roho ya nyoka huyo. Leta huyo mama pale ana roho ya nyoka, huyo huyo. Roho ya nyoka inapigwa.
Kwa moto.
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 The spirit of snake, the spirit of snake.
Kwa moto.
I command you, I command you in the mighty name of Jesus.
Inapigwa. Nakuamuru.
Roho ya nyoka hiyo, roho ya nyoka hiyo, roho ya nyoka, roho ya nyoka.
Nakuamuru kwa jina la Yesu. Spirit of snake, spirit of snake.
Popote ulipo, shambuliwa na nguvu ya Bwana, unashambuliwa na roho wa Bwana, unashambuliwa, unashambuliwa na nguvu ya Bwana.
Wherever you are, you are God, you are being, you are praying God, you have God, you are striking by the power of God.
Toka.
You spirit, spirit of snake, get out.
Roho ya nyoka inatoka. Roho ya nyoka inatoka.
You spirit of snake, get out.
Roho ya nyoka. Nyosha mikono yako juu.
Raise up your hands.
Kuna mtu roho ya madeni inakusumbua.
There are people in the spirit of devils.
Roho ya madeni inakusumbua.
You have a spirit of devils.
Madeni yanatoka.
Spirits are getting out.
Madeni yanatoka.
Devils are getting out.
Roho ya madeni.
You are ulipo, popote ulipo, ninakuamuru toka, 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 out.
Wherever you are, I command you, get out. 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 Toka roho ya madeni. Toka roho ya madeni. Toka roho ya madeni. Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, Jesus' name, Jesus' name.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuna mtu yuko hapa ndani yake anasumbuliwa na roho ya bibi.
There's a person here. The spirit of the grandmother, spirit of grandmother, spirit of grandmother, spirit of grandmother, you grandmother, you are settled.
Roho ya bibi. Roho ya bibi. Roho ya bibi. Roho ya bibi iliyokukalia inachomoka.
You are getting out. You are getting out.
Inachomoka. Roho ya bibi.
The spirit of grandmother, out, out, out.
Toka. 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 Ewe bibi, ndani ya dada huyo, ndani ya dada huyo, ndani ya dada huyo, ndani ya dada huyo.
You grandmother, oh that sister, oh that sister, oh that sister, oh that sister.
Ona roho ya bibi inafichuka.
You spirit of grandmother, spirit of grandmother, is getting out, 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 is exposed, is getting exposed, is getting exposed, be exposed, out, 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 in the name of Jesus.
Roho ya bibi inafichuka. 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 Toka. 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 Kwa jina la Yesu. Endelea kuomba hapo ulipo.
Continue praying, continue praying.
Endelea kuomba.
Pray, pray, pray.
Wakati kimbia madhabahuni.
The offering. Come to the altar.
Sema na chochote mbele za Bwana. Bwana afanye.
Whatever you want before the Lord.
Kimbia, kimbia, chukua sadaka yako njoo madhabahuni.
Come, come, come with the offering.
Wakati tunaendelea kuomba.
When we continue praying.
Rika baba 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 baba.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rika saka ya ndarabakaita.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Fanya haraka, fanya haraka.
Come forward, hand your body.
Ribaka ya ndarababo sekeribo.
In the mighty name of Jesus.
Rika mandorobo kotorobo sekababo.
In the kwa jina la Yesu.
Rika mamorobo sekeribo.
Kwa moto, kwa moto.
Ribaka rababo sekeribo.
Kwa moto, kwa moto.
Rika baba Rika babo ya ndarabo.
Kwa moto, kwa moto. Kwa moto Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema, sema na sadaka yako. Zungumza na sadaka yako.
Jesus.
Kimbia, sema, sema, sema.
Talk, talk, talk.
Sema.
Talk, talk, talk.
Hiyo shida hii mwambie Bwana.
Pray, pray, pray.
Hiyo shida mwambie Bwana.
Pray, pray, pray.
Mweleze Yesu, mweleze, mweleze.
Tell your problem to the Lord.
Mweleze mbele za Bwana.
Tell your problem to the Lord.
Wakijaa wanapiga baba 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 baba.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba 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 baba.
By fire, by fire.
Baba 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 baba.
By fire. Your problem is very little before the Lord.
Na mbele za Bwana. Shida yako ni ndogo sana mbele za Bwana.
Your problem is very little before the Lord.
Shida yako ni ndogo sana, ndogo sana mbele za Bwana.
Your problem is very little before the Lord.
Isemeshe hiyo shida, iamini hiyo shida, ieleze hiyo shida, itamke hiyo shida kwa jina la Yesu.
What problem, your problem? Tell your problem. Tell your problem. Tell your problem. In the name of Jesus.
Omba ukimaanisha, hata wewe uliyebaki ukaomba, ni wakati wa kuomba.
Pray. Pray, pray, pray. Pray, pray, pray.
Mwambie Bwana, nataka uniponye, nataka unifungue.
Tell your God that you want to heal. I want you to me.
Mweleze unachokitaka, mwambie unachokitaka.
Tell your Lord what you want. Tell your Lord what you want.
Umepata nafasi ya kuomba, usikae kimya.
When you get a chance to pray, do not remain silent.
Umepata kwanza kimya.
Do not remain silent.
Umepata nafasi ya kuomba, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya.
When you get a chance to pray, do not remain silent. Do not remain silent. No. Do not remain silent.
Hatujaja kutembea, tumekuja mbele za Bwana, tumekuja kumuita Bwana, tumekuja kumuona Bwana, tumekuja kuzungumza na Bwana.
Those who have come to you, you are not free. You have come before the Lord. You are calling for your Lord. You are calling for the power of God.
Ninaita mamlaka ya Bwana, ninaita uwezo wa Bwana, ninaita nguvu za Bwana, ninaita kibali cha Bwana, ninaita moto wa Bwana katika jina la Yesu.
We call the power of God. I call the power of God. I call the power of God. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mwambie Bwana,
What you want, tell the Lord what you want.
mwambie Bwana.
Tell the Lord, tell the Lord. Speak with your Lord, with your God. In the mighty name of Jesus. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. By kwa moto Yesu. Kwa moto, kwa moto. By fire, by fire. By fire, by fire. Moto wa Yesu. Moto wa Roho.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina Yesu akutende, Yesu akukumbuke kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Unayeomba chochote pokea mbele za Bwana katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la katika jina la Yesu aliye hai, Katika jina la Yesu aliye hai, pokea neema ya Bwana, pokea ushindi wa Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea kibali cha Bwana, kibali cha Bwana, pokea kibali cha Bwana, pokea kibali cha Bwana, pokea kibali cha Bwana, pokea kibali cha Bwana.
You pray receive it. Receive the name of Jesus. The name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Receive the power of God. Receive the power of God. Receive the power of God. Receive the grace of God. Receive the favor of God. Receive favor. Receive favor. Receive favor.
Kila kinachokusumbua kiachilia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Whatever is tormenting you, in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa dakika moja endelea kuomba, omba, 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 tamka, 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 tamka.
For 1 minute, continue praying. Pray, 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 pray. Talk, talk, jina la Yesu. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Kwa jina la Yesu. Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ombea hatima yako, ombea mkono wako, ombea future yako.
Riba karabose, rika mamandorobobose, rika mandorobokondorobosindarabakaitabo, rimandorobokoribasandarabakairabo. Kwa jina la Yesu, pokea baraka, pokea ushindi katika jina la Yesu. Ukimaliza kuomba, weka sadaka yako madhabahuni, nenda ukakae. Yesu astahili heshima na utukufu. Heshima ninainuka, nainua mikono, ninakuabudu,
Ninainama,
ninainama,
nainuka,
ninainua
nainua mikono yangu
nainua,
ninakuabudu.
ninakuabudu.
Yesu, Yesu, heshima.
Yesu, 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 Yesu wangu, heshima, ninainama, ninainuka, na mikono, ninakuabudu, inama, rakarabosa,
Nainua, nainuka, nainua mikono, ninakuabudu.
Imba kwa pamoja. Yesu,
Yesu astahili heshima na utukufu.
heshima Bwana.
Yesu astahili heshima.
Yesu rikasakabo rimakatayababosa. Connect yourself.
Heshima.
Jifungamanishe na wingu la Bwana. Rimakatayandosaka. Yesu akusaidie. Rebo saka yandorobosa. Yandarabakorima. Yandaira. Ikarabasa. Rakatakapababosa.
We Yesu, we Yesu,
Kuzaliwa mimi Bwana, kabla ya kuzaliwa mimi Bwana ulinichagua,
heshima.
Shetani inayokaa katikati ya wanadamu itoke leo.
Every spirit of Satan which is dwelling amidst the people, out.
Roho ya dunia kwenye uwepo huu na kudhoofisha,
The spirit of the world in this presence, I command you.
na kudhoofisha, na kudhoofisha, na kudhoofisha, na kudhoofisha, na kudhoofisha.
I take power. I take your power. I take your power. I take your power. I take your power.
Namuona Roho wa Mungu yuko hapa.
I see the Spirit of God.
Shauku.
There are people who are waiting.
Mwingine anasema sijawahi kujazwa Roho Mtakatifu
Say that I will not filled with the Holy Ghost until 5 minutes.
kwa dakika 5. Kuna watu watajawa isivyo kawaida.
There are people getting filled.
Ujawe, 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 ujawe.
Be filled. Be filled. Be filled. Be filled. Be filled.
Raba sakaboya.
In the mighty name of Jesus.
Riba kata karabosa. Kayana rabosa.
Be filled.
Kama unajisikia kuomba omba.
If you feel pray.
Riba kata yandoba.
Kwa jina la Yesu.
Nikuone wewe maishani mwangu Yesu, kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, nikuone maishani mwangu, nikuone maishani. Imba kiu, kiu Yesu, kiu yangu. Kuna watu wanajawa. Kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu,
Nikuone
yeah.
maishani mwangu.
Oh Bwana Yesu, oh Bwana Yesu mwangu. Kiu yangu Yesu, kiu yangu, kiu yangu Yesu, kiu Baba, kiu yangu Yesu, oh Bwana Yesu, maishani mwangu. Eh Bwana Yesu, nikuone maishani mwangu. Imba kiu, kiu yangu, pokea neema ya Bwana. Ora babo, ora mama saka, sema bora bosa. Oh Bwana Yesu, nikuone wewe maishani mwangu. Oh Bwana Yesu, nikuone wewe mwangu. Bado kuna kitu hakijafanyika. Nyosha mikono yako.
When we were singing this song, there's something we hear in you.
Kuna kitu utasikia ndani yako. Nazungumza na watu ambao wana shauku ya kupokea nguvu ya Mungu.
I'm talking to people who are willing to meet the power of God.
Leo usiondoke bila kupokea nguvu ya Mungu.
Not go without meeting the power of God.
Wakati tunaimba fungua milango,
When you are singing, opening the doors, open the receptacles of heaven so that they will enter.
fungua milango ya mbinguni nipate kuingia, utasikia kitu kinaingia ndani yako.
You will hear something entering you.
Roho Mtakatifu ataanza kutenda kazi ndani yako.
Holy Spirit is starting to do his work in you.
Utasikia mafuta ya kimungu yanaingia.
You will hear anointing oil in you.
Utasikia Roho Mtakatifu anaingia.
You will hear Holy Spirit entering you.
Fungua milango ya mbinguni, nataka kuingia, nataka kuingia. Baba, fungua, Bwana Yesu, nataka kuingia. Oh, nataka kuingia. Baba, fungua leo, Baba, fungua milango. Nataka kuingia, nataka kuingia, nataka kuingia.
I bless your people in the mighty name of Jesus.
Ninabariki watu wako kwa jina la Yesu.
Let the blessing be upon them.
Wachilia uwezo wako juu yao.
Bwana, naachilia neema yako.
I release your grace.
Ninaomba Bwana uwe pamoja nao.
Be with them.
Ninabariki wiki linaloanza.
I bless their coming week.
Ninabariki kazi zao.
I bless their works.
Wasio na kazi wape kazi.
Whoever have no works, help them work.
Wasio na ndoa wape ndoa.
Whoever have no marriage, let them have marriage.
Wasio na afya wape afya.
Whoever have no health, them have health.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus Christ, I bless them, O Lord.
Ninawabariki Bwana. Ninawaombea neema.
I pray for your grace.
Ninawaombea kibali.
I pray for your favor.
Ukatembea pamoja nao kwa mamlaka.
For them to walk with you. In the name of Jesus.
Pokea baraka.
Receive security.
Tembea na Bwana na Bwana akufanikishe katika jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus. Lord, let him help you. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus Christ.
Ninakuinua mbele za Bwana ukaonekane, watu wakuone, wateja wakuone, wenye uhitaji wakuone, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I lift you up before the Lord. You'll be seen. So people see you. The customers will see you. Whoever in need will see you. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ulindwe na Bwana, akuepushe na mabaya,
Be safe by the Lord. Let his come away from cast the sickness go with you.
akuepushe na ajali, katika jina la Yesu aliye hai.
Let the accident go with you. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Piga Yesu tena makofi. Piga makofi mbele za Bwana, piga makofi.
Clap, clap for Lord.
Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Bwana.
Clap, clap for the Lord.
Bora mabosa kabos.
In the mighty name of Jesus.
Asante Yesu.
Clap for the Lord.
Tubariki watu, tuweke mikono juu ya watu. Napomaliza basi wale ambao ngapi mmekuja kwa ajili ya kuniona, mnahitaji kuonana na mchungaji, nyosha mkono vizuri. Nataka kuonana na mchungaji. Hebu tuone, nyosha mkono. Mbona inakoroma? Nyosha mkono vizuri. Wale walio Salivius, usisahau kuchukua namba za wale watu. Lakini pia wale ambao wameombewa kwa ajili ya kumpa Yesu maisha, baada ya kuwekea mikono, tulia uonane na huyu mtumishi, andika jina lako na namba yako ili tuzidi kukuombea zaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka sasa mikono ya baraka kwa ajili ya kubariki wiki linaloanza, na Mungu akubariki sana. Tukimaliza, mnaotaka kuniona mtafuata utaratibu ambao tumeweka kwa ajili ya kuingia ofisini kuniona. Mzee Saidi, ungewasha ile nanili ikawa ina nanili kidogo. Basi Mungu awabariki sana. Nadhani tutaanzia upande wa mikono. Kisha wekewa mikono, kama ulitoka mbele kwa ajili ya kuokoka, basi utachukua namba ya huyu, na pesa zote uwape namba zako. Wale wote mtakutana na huyu, pesa zote mtawasilisha kwake, then hivyo viti. Ndio.
Jina ninalopenda sana lipo, lipo jina ninalopenda sana lipo jina, ni jina la Yesu lipo, ni jina
Alafu naomba tukiweka mikono, naomba mtu yeyote asiondoke.
lipo,
Kuna kitu nimesahau, nataka nikusisitize ili Mungu apate kukusaidia. Naomba baada ya kuwekewa mikono tulia, kaa mbele za Bwana. Mlete mtoto.
lipo jina ninalopenda sana lipo jina, ni jina
Pokea uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Natamka uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Pokea uzima.